Mwacheni Polepole hapo hapo Kigamboni kwenye kambi yenu ya Kisenge mbwa nyie. Hiyo nyumba ya nne hiyo mumwachie Polepole. Kenge weusi kabisa nyie. Sijui vikoje, sijui vinapata faida gani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Eh bwana, kabla tujaanza video, kwanza nawaomba kitu kimoja guys, ile akaunti kubwa kwanza ina hitilafu za matatizo, so kuanzia sasa hivi ile akaunti imefungwa, hatuitumii, so tunaanza kutumia hii account. So please and please, kama huja subscribe na ni mgeni kwenye akaunti yetu, usiondoke guys bila kusubscribe. Okay, twende kwenye video yetu. Video yetu ya leo kwanza guys ni Recho Dangwa. Recho Dangwa anasema bwana Polepole yupo kule Kigamboni, yupo Kigamboni nyumba namba 4. Unanielewa hiyo neno mlikariri vizuri. Kuna kipindi kama mnakumbuka alisemaga Polepole yuko wapi? Yupo Bagamoyo. Kuna kipindi tena aliwahi kusema tena Polepole yupo Morogoro. So unaweza ukaona tu kila wakati anakuja na mengine, lakini ya leo anadai kwanza Polepole yupo wapi? Yupo Kigamboni nyumba namba 4.
Mwacheni Polepole hapo hapo Kigamboni kwenye kambi yenu ya Kisenge mbwa nyie. Hiyo nyumba ya nne hiyo mumwachie Polepole. Kenge weusi kabisa nyie. Sijui vikoje, sijui vinapata faida gani. Vitakataka kabisa hivyo vishetwani. Mbwa nyie, nasema tena, muachieni Polepole kumana zenu kabisa, filauni kabisa nyie.
Anasema amehifadhiwa pale kwenye nyumba namba 4 Kigamboni. Sasa mimi swali langu linarudi kila saa la kujiuliza, kama kweli Polepole yupo hai na kweli wako naye, kuna kitu gani hapa kinaendelea? Wewe unakaa na mtu mwenye mke wake, mwenye watoto wake, yani unamlisha, unamvisha, anaweza kaumwa, anaweza kaa vovote, yote unamsimamia, kuna faida gani hapo wanapata? Unajua hilo swali huwa kila saa mimi najiulizaga, lakini sipatagi jibu. Najiuliza sana, mara nyingi huwa swali najiuliza, kwa nini wako naye? Kwa nini? Unajua, okay, mimi nina kisasi na wewe, labda kuna shida fulani, nikishakukamata, nikishakuweka kwenye amaa yangu, siwezi tena kutumia hela zangu za kukulisha wewe. Unaweza ukaumwa, unaweza ukawa vovote, nitumie hela zangu za kukulisha wewe? Hapana, nitafanya ninavyofanya ili nimalize kesi ishi hapo. Lakini huyu mtu anavyodai Recho Dangwa, anadai wako naye. Okay, wawe wako naye kwa muda huu wote, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, yaani mtu unakaa naye, unakaa naye, unataka ukae naye mpaka kipindi gani? Sasa hilo neno mimi kila saa huwa najiuliza. Sasa hivi anasema bwana yupo Polepole, yupo Kigamboni nyumba namba 4. Hivi watu waliokuwa wapo hapo Kigamboni, mkitoka mkienda hiyo nyumba anaosema sijui nyumba namba 4, huwezi jua nyumba namba 4 ni ipi, kwa sababu unaelewa kila njia ina nyumba namba 4, kila mtaa una nyumba namba 4. Huwezi ukajua sasa namba 4 ni mtaa gani na sehemu gani sehemu gani. Lakini kama watu kuna ukweli wa haya maneno anaosemaga Recho Dangwa, hebu sometime mjaribu kufuatilia kuna ukweli gani haya maneno anaosemaga Recho Dangwa, kwa sababu mimi toka nianze kuona video za Recho Dangwa nasikiaga ili neno la Polepole yupo hai, yupo sehemu fulani, yupo sehemu fulani. Juzi ilikuwa ni ile video nyingine, kama mnakumbuka, mkienda kuangalia hizo video ya mwisho alisema Polepole yupo Morogoro, yupo Morogoro, anaenda kuchukuliwa na Abduli. Siku ya pili ameposti video nyingine, anasema bana Abduli kaenda kumchukua Polepole na gari yake mwenyewe, ameenda kumvisha t-shirt ya oversize, kama mnakumbuka, na tuliwahi kuireact hiyo video hapa hapa tulipokaa. So Na hii tena ni nyingine, anasema bwana, sasa hivi Polepole yupo wapi? Yupo Kigamboni. Kigamboni wapi? Nyumba namba 4 tena. Sasa haya maneno mimi kila saa huwa najiulizaga, haya maneno anayatwaga wapi? Okay, awe anayasema labda anasema kwa hasira au aseme anasema kivyovyote tu, labda katika feeling zake mwenyewe zinavyompa, kwa sababu inawezekana kuna mtu anaweza akapatwa na ile hisia na hasira sijui nini, akaanza kuongea, yani atoe maneno tofauti tofauti. Lakini huyu dada Rachel Dangwa sio mara yake ya kwanza anavyoongelea maneno ya Polepole, sio mara yake ya kwanza, kwa sababu mara nyingi mi naona video zake akiwa anaongelea kuhusu Polepole, anadai kwanza Polepole yupo hai, lakini hawataki kumwachia Polepole, yupo wanamfanya hivi. Juzi aliwahi okay, kuna nyingine tena alisema, nilikumbuka, kuna nyingine alisema kwanza Polepole amelishwa sumu, amelishwa sumu siku ya birthday ya Polepole, sijui ilikuwa ni birthday ya Kikwete sijui, lakini alidai kwamba, na hiyo video nao nimepost, amedai kwanza amelishwa sumu na amelishwa sumu na Polepole na Kikwete. Sasa mimi nashindwa kuelewa haya maneno yanazidi kutokea baada ya hili na hili hili na hili, so hakuna watu wanaoyafuatilia haya maneno, au ndo hivyo mtu kashaongea amenyamazishiwa hapo hapo kwenye social media, au kuna watu wanafanyia action, kwa sababu it's not the first time, it's not the second time. Yani inakuwa ni something, imekuwa ni kama normal, acha niseme kama hivi, imekuwa ni kama ni normal, maneno yanajirudia rudia. So the more she speak like that, the more watu wanaweza kaweka attention nayo maneno. Lakini mimi ningesi kitu kimoja kwa Wanatanganyika, kama kweli Polepole yupo hai anavyosema Rachel, kama kweli yupo hai, why guys nyinyi hamfanyi action yoyote ya kumfuatilia? Kwa nini? Kuna tatizo gani? Mnaogopa nini? Because kama mtu yupo hai na kila wakati anatoa position, yani location ya ule mtu aliokuwepo, si mwende kwenye location muulizie au mfanye vyovyote ili mjue is it whatever she saying is right or not. Lakini mkinyamaza, it mean like hata nyinyi mnakuwa mnapuuzia what's going on here. Mimi ndo hicho kinanichanganya, what's going on guys? Kuna tatizo gani hapa? Hapa kuna tatizo gani? Kwanza mimi sielewi kuna tatizo gani au kuna mchezo gani hapo unachezwa, kwa sababu it's not first time, it's not the second time, it's not the third time. Kila nikimsikiliza Rachel maneno anayoongea kuhusu Polepole, ana point mpaka sehemu aliyokuwepo, ana point mpaka location yenyewe. Sasa watu waliokuwa wako pale ground, simfanye action ya kwenda kumtafuta huyu mtu kama kweli mnamhitaji, kwa sababu Polepole ana familia, ana wandugu. Niliona video nyingine niliwahi tengeneza ya kaka yake. So kaka yake kipindi kile alikuwa anasema bana, Polepole alichukuliwa, tumepoteza karibia simu 8, laptop, sijui hazina ya hela yote ilikuwa imevunjwa, all those things. So maneno kama haya mkiasikilize ya Rachel, are you guys taking action au mnakuwa tu mnapuuzia, mnaona kama kaongea tu ni mambo ya social media, so we are not going to focus on it? Hebu sometime mimi naweza nikasema msikilizeni, inawezekana akawa labda anasema ukweli, inawezekana akawa anasema uongo, mimi sijui kusema ukweli, mimi sijui, lakini she's not the first time anaongelea maneno kama haya. Is like imekuwa ni kama normal, anayarudia kila sana akiwa anadai kwamba anatoa information iko right kabisa na amefanya more investigate na anajua anachokiongelea, sio tu anabahatisha, let me say this, no, anasema ninachokisema najua kipo cha uhakika. So kwa nini msifuatilie hizi story anazosemaga Rachel? Familia ya Polepole, why hamtaki kufuatilia ya maneno? Labda mnaweza mkapata information full ya huyu mtu kama yupo hai au kama kafa au vipi, mnaweza mkaijua, kwa sababu serikali ipo pale, na mkifuatilia kuhusu serikali, mkiongea nao, inawezekana hata wao wakawapa connection ya mtakavyowasiliana naye au mtakavyompata au mambo yanaenda vipi, kwa sababu mtu yupo hai na haonekani. Ni maneno ya ajabu kabisa, na hajafungwa mseme labda kahukumiwa, yupo kwenye magereza, sijui something like that. Ah, ise kweli inaumiza kichwa. E bwana, nawashukuru sana guys, msisahau kusubscribe, ila account kubwa guys imefungwa, so kuanzia sasa hivi tunatumia hiyo account. See you next video guys, bye bye.